Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ikiwa ni siku yetu ya sita ya maombi ya mfungo wa ukombozi, na leo tunaenda kuwa na maombi ya shukrani. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa sadaka zetu. Tunaenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya mambo makubwa ambayo ameachilia katika mfungo wetu. Lakini nataka tusome maandiko alafu tuelewe kwa nini tunaenda kushukuru. Nitasoma katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 11, nitaanza ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Kuna mambo haya ni maneno mazito sana ambapo Yesu anasema. Nakumbuka ukisoma hapa juu unaona Yesu alikuwa ametoka Bethania, akaona njaa. Alipokuwa ametoka Bethania akaona, wacha niende nikauone ule mtini, labda naweza nikapata kitu hapo. Alafu akaenda pale asione chochote bila majani tu, akaulaani ule mtini akasema, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Alipotamka hayo maneno kwamba tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako, wote na mitume wakaondoka. Kwa hiyo walipoondoka waliwacha ule mtini huko vile vile, wakaondoka. Waliporudi kesho yake, Petro anauangalia ule mtini, halafu anaona umenyauka. Akakumbuka kilichotokea jana yake, akamwambia Yesu. Akamwambia Yesu, unakumbuka habari za ule mtini? Akaambia, sikilizeni. Yesu anawajibu, anaambia, mwaminini Mungu. Anawaambia, anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka. Unaona hayo maneno, wala asione shaka moyoni mwake. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu hatuna shaka juu ya yale yote ambayo tumeyaomba wiki nzima. Akasema wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo ulichokiomba ukiamini ya kwamba kimetukia, tayari kile kitu katika ulimwengu wa roho kinafanyika kuwa chako. Anasisitiza sasa, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yamekwisha kutokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba yale yote tuliyoyaomba, yale yote tuliyoomba yakombolewe ndani ya wiki hii, yamekwisha kutokea. Na ndio maana tunayo sababu kupitia maandiko haya, tunayo sababu ya leo kuitenga kuwa ni siku ya shukrani kwa Mungu. Tutaenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu. Tutabeba sadaka zetu, tutasema asante Bwana. Sadaka za shukrani, tutasema Mungu tunakushukuru, tukiamini ya kwamba yote tuliyoyaomba yamekwisha kutukia. Tumeona watu wakishuhudia toka ile siku ya Jumatatu, watu wakishuhudia, wengine wameshuhudia Jumanne, wengine Jumatano, kuna wengine Alhamisi, kuna wengine hata hizi siku tano tulizozifanya kabla ya leo wameshashuhudia zaidi ya mara tatu. Lakini usije ukakata tamaa ukadhani ya kwamba mbona siku zimeenda, wenzangu wameshashuhudia, basi operation imepita. Si kweli. Amini ya kwamba uliloliomba limekwisha kutukia, nalo litakuwa la kwako. Yamkini usiuone mtini ukinyauka wakati huo, lakini nakuhakikishia utakaporudi kesho kuangalia ule mtini utakuta umenyauka. Unaweza ukakuta shida yako ni kama vile haijaondoka, lakini nakuhakikishia utakaporudi kesho yake utakuta ile shida imekwisha kuondoka, kwa sababu maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba utauambia mlima huu ng'oka. Utakapoacha kuona shaka, usione shaka ndani yako, ule mlima utaondoka tu. Usione shaka. Na kigezo cha kwanza cha kwamba Mungu sioni shaka ni kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, kumwambia Mungu nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu gani? Kwa sababu yote niliyoyaomba nimeyapokea.
Yote niliyoyaomba ijapokuwa hayajatokea katika mwili, lakini yameshafanyika katika roho. Kama vile ule mtini, vile ambavyo ulikuwa unaonekana bado kama una uhai, lakini kesho yake ukawa umenyauka. Kwa na mimi naona mtini wangu umekwisha kunyauka, ninaona shida zangu zimekwisha kuondoka, ninaona mateso yangu yamekwisha kuondoka, ninaona majaribu yangu yamekwisha kuondoka, ijapokuwa bado ninatembelea majaribu hayo, ijapokuwa bado sijaona kwa macho ikitokea, lakini tayari yamekwisha kutokea katika ulimwengu wa roho. Na hii ni sadaka yangu ya shukrani kwako we Mungu wa kweli, ya kwamba hakika umetenda. Fanya, halafu utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Utaona vile ambavyo manifestation, udhihirisho wa yale mambo makubwa ambayo hata hukuyatarajia. Ukiomba, Mungu anaangalia uliyoyaomba, anafanya hata yale ambayo hukuomba. Nakumbuka maombi ya Suleiman, akaambia Mungu ninaomba hekima. Halafu Mungu akampa package ya hekima. Akaambia hapana, package ya hekima huwa inaenda na utajiri. Kwa hiyo tunaona Suleiman alipewa hekima, halafu akapewa na utajiri mwingi sana. Kwa sababu kuna package, kuna kitu unaweza ukakiomba kimoja kwa Mungu, halafu kikaja na package yake. Kwa hiyo tarajia kupokea package. Yamkini uliomba kwa umoja umoja, lakini nakuhakikishia Mungu wetu ni Mungu wa package. Huwa hawezi kukupa kimoja, anakupa package. Tarajia kupokea package kwa jina la Yesu. Tunapoenda kwa moyo wa shukrani na kuzishika sadaka zetu na kumwambia Mungu tunakushukuru kwa kuwa umeyatenda yote ndani ya wiki hii. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Tarajia kupokea package ya vitu ambavyo Mungu anaenda kuviachilia ndani yako. Na hii ni udhihirisho ya kwamba Mungu anaenda kufungua. Nimepokea shuhuda nyingi sana za ndoa kufunguliwa, nimepokea shuhuda za afya kurejea, nimepokea shuhuda za familia kukaa sawa, nimepokea shuhuda nyingi tu, na nyingine nimezituma, nyingine sijazituma, ambazo naona nyingi zinafanana, kwa nachukua zile zinazofanana nazituma. Unakuta shuhuda ni nyingi sana. Hata wewe pia nakuhakikishia utamshuhudia Mungu kwa matendo makubwa na makuu aliyoyatenda ndani ya maisha yako katika mfungo huu tuliofanya wa siku 7. Na leo tunaelekea siku ya 6. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu tu. Leo ni siku ya kumshukuru, na kesho tunaenda tuna finalize kabisa. Tunaenda kuwa na siku nyingine njema siku ya kesho. Tutapeana maelekezo baadaye. Lakini leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Nataka usiangalie jani la mtini ambalo bado linaonekana ni la kijani. Nataka uangalie mizizi iliyokatika ambayo imeshatoa mawasiliano kati ya mtini na ardhi. Kuna vitu ambavyo tayari vimekatika, lakini kwa macho vinaonekana kama vipo. Nataka mtu mmoja aende asimame na mimi siku ya leo kwa kwenda kumwomba Mungu na kumshukuru kwa moyo wa shukrani, kumwambia Mungu asante kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda. Nataka niende nikaombe sasa, na wewe utaendelea kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, ni karama ya Mungu kwamba sisi tushukuru kwa kila jambo. Nasi siku ya leo tumekuja, Mungu aliye hai, kwa moyo wa shukrani. Mungu, tunajua unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Asante kwa maana we Mungu haujawahi kutuacha, umetuchora katika kitanga cha mikono yako. We, sisi tu wako, tujapopita katika maji mengi hatutagharikishwa, na tutakapopita kwenye moto, mwali wa moto hautatuteketeza. Baba, tunakuja mbele zako, e Mfalme wa amani, kama vile ambavyo Mungu umekuwa nasi kwa siku zote hizi 5, na leo ni siku ya 6 ya mfungo wetu wa ukombozi. Baba, tunakushukuru kwa maana watoto wako tumeomba kwa habari ya ukombozi, na tunajua Roho Bwana umetembea hata kuliko yale tuliyoyaomba, umetembea hapo na kuachilia ukombozi, Mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante Mungu uliye hai kwa matendo makuu ambayo Roho Bwana umeyafanya. Asante Mungu uliye hai kwa mambo makubwa ambayo Mungu umeyafanya. Tumeona watu wakishuhudia kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya neema uliyoiachilia ndani ya kila moja moja. Roho Mtakatifu, tunajua yapo mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ambayo hayasemekani, e Bwana, yamkini bado hayajaonekana, lakini tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante. Tunaingia malangoni mwako kwa nyimbo za kusifu, tunaingia Nywani mwako kwa moyo wa shukrani. Baba, tunaomba neema yako igubikayo, e Bwana, madhabahu yako na nguvu yako iliyo kamili kuachilia uponyaji, iliyo kamili kuachilia furaha, iliyo kamili kuachilia neema. Tuna amani na madhabahu yako Mungu wa kweli. Ndio maana tunakuja mbele za uso wako tukisema asante e Bwana. Tunaungana na makerubi na maserafi na wenye uhai wanne na wazee 24 katika kiti chako cha enzi, wanapozirusha mbawa zao wakikupa utukufu Mungu aliye hai, wakikupa sifa, wakisema hosana hosana, mbarikiwa ni yule ajaye kwa jina la Bwana. Mungu aliye hai, nasi twaungana nao, maserafi twaungana nao, makerubi twaungana nao, wenye uhai wanne tukisema Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa yale mambo makubwa ambayo Bwana umeyafanya ndani ya maisha yetu katika wiki hii, e Mungu aliye hai. Wapo watu ambao wiki hii ilikuwa ni ngumu sana e Bwana, lakini uliwawezesha kuweza kufunga kwa uaminifu. Wapo ambao walishindwa kufunga e Bwana, lakini walikuwa pamoja nasi tuliofunga, ambao tuliwawakilisha, lakini wanakuja mbele zako na mioyo ya shukrani wakiwa wamezibeba sadaka zao. Baba, ninaomba ukaziridhie e mfalme wa amani, ninaomba ukazipokee sadaka zao, ukazitakabali e Mungu uliye hai, zikafanyike manukato katika kiti chako cha enzi, sadaka zao zikawe ukumbusho, sadaka zao zikanene yaliyo mema e Bwana, zikanene na kupiga kelele kwa jina la Yesu, zikafanyike ukumbusho kama sadaka za Kornelio. Baba, nasema asante, maana neema yako yatosha. Ukaziridhie sadaka zetu tunazozileta katika kiti chako cha enzi, ukazipokee, ukazikubali na kuzitakabali kama ulivyoitakabali sadaka ya Abili. Baba, katika jina la Yesu, na sadaka hizi e Bwana zikanene yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, watoto wako e Bwana wanahusika na madhabahu hii e Bwana, lakini wanakuja mbele zako mfalme wa amani kwa sadaka zao. Ninaomba Mungu ukazipokee. Ninaomba Mungu ninapozileta katika kiti chako cha enzi ukazikubali na kuzitakabali kwamba ni sadaka zilizobeba moyo wa shukrani katika wiki nzima ambao Roho Bwana umeitenda, ambao Roho Bwana umefanya. Yapo mambo ambayo umeyatenda wiki hii e Bwana, yamkini atakuja kudhihirika ndani ya mwezi, ya mengine atakuja kudhihirika ndani ya miezi miwili. Mungu aliye hai, ni ngumu kukumbuka kama mwanadamu ya kwamba tuliomba miezi iliyopita, lakini tunakuja kwa kushukuru hata kwa yale makubwa ambayo Mungu anaenda kutokea hapo baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajikabidhi mbele ya uso wako na mioyo yetu ya shukrani e Bwana, ukaipokee na kuitakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ni ombi langu, mpokee kila mmoja mmoja anayekuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Ninaomba Bwana ukazipokee shukrani hizi e Mungu aliye hai. Na leo tunaitisha miili yetu, tunazitisha roho zetu katikati ya uwepo wako kupitia mfungo, tukisema asante Mungu aliye hai. Hatuna la kuomba zaidi ya asante, maana kuna mambo makubwa umeyatenda, yamekuja kama package kwetu. Tunasema asante Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watu umeachilia uponyaji, kuna watu umeachilia amani, kuna watu umeachilia urejesho, umekomboa vyote kwa ujumla wake na vimewarejea. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako. Uwepo wako na mafuta yako uliyoyaachilia e Bwana yatosha ndani ya maisha yetu kuachilia muujiza mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, asante Roho Bwana, asante Roho Bwana. Adui alipokuja mbele zetu kwa njia moja, amepigwa mbele yetu na kusambaratishwa kwa njia saba. Mungu nakushukuru kwa maana watoto wako haitakuwa ya kawaida. Umewabariki kwa baraka zote, haitakuwa ya kawaida. Mungu aliye hai, kuna vitu vya ajabu umeviachilia ndani ya watoto wako, haitakuwa ya kawaida. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Utaendelea kuwa na maombi ya shukran. Pata vipindi vya maombi ya shukran. Mshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyoyatenda. Usiwe na shaka moyoni mwako. Anasema lolote mtakalo mliomba, wala msione shaka mioyoni mwenu, nalo litakuwa la kwenu. Kwa hiyo epuka shaka moyoni mwako, kwa maana Bwana anatenda. Mungu akubariki sana, na ninakutakia siku njema hii siku ya sita mfungo. Na ukitaka kuwasiliana nami ama ukitaka kutuma sadaka yako ya shukrani.
Shukrani kwa ajili ya mfungo, basi unaweza ukatuma kwa 0625 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na siku ya sita njema ya mfungo wetu na wenye ushindi katika jina la Yesu. Amen.